سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea na silsila yetu ya kumkumbusha, kumzindua, kumwelimisha, kumweka sawa ndugu yetu NZIGAMASABO kwa yale ambayo yamekwenda kombo. Leo biidhnillahi taala wa tawfiqihi tutazungumzia suala la kuwasema masahaba. Kwa nyuma tuliashiria kwamba hili suala qaul alwasat, kauli ya kati na kati ambayo itahifadhi taqarub baina fiati alfiati almuslima, itahifadhi wahdat almuslimin, itakuwa ni maslaha lilislam walmuslimin, ni sukut an hadhihi alqadhiya, kwamba kauli ya kati na kati ambayo itahifadhi umoja wa Waislamu, kukurubiana kwa Waislamu, kuwa ni maslaha kwa Waislamu na Uislamu wenyewe, basi hili swala ni la kusahuliwa. Limadha? Sababu ni sababu gani? Sababu hili swala hakuna madhhab isipokuwa imeligusia swala hili kwa namna moja au nyingine. Kwa lugha fasaha zaidi ni kwamba madhehebu zote zimegusia suala la masahaba, kuwasema masahaba kwa namna moja au nyingine, bisarfi nadhar an dhalika bihaqqin au batilin. Tukiachilia mbali, je, usemaji huo ulikuwa ni kwa haki au ni kwa batil? Zungumzo la hapa ni kwamba wamesema, wamezungumzia. Huyu bwana mdogo Shekhe NZIGAMASABO yeye alijitutumua akaona labda usemi huu tulioleta ni kwa ajili tunataka kuficha kitu. Kella wa hasha. Lengo ilikuwa ni kuhifadhi taqarub ma baina almuslimin, ni kuhifadhi wahdat almuslimin, ni kuweka mbele maslahat alislam walmuslimin. Sasa kwa vile aligoma na akaonelea yeye asimame aonyeshe vidole wenzake, imenibidi kusafisha na kuweka sawa. Kwa hivyo mimi niwaombe radhi ndugu zetu wa ahli sunna wal jamaa ambao wanajua kwamba ahli alhaq wal istiqama si taratibu zao hizi wala si kawaida yao, lakini wakiwekwa pabaya inabidi waweke sawa. Kwa hivyo naomba ndugu zangu wa ahli sunna wal jamaa wanielewe kwamba tumelazimika kufika hapa, tumelazimika kusema, na ndugu NZIGAMASABO na wanaofanana ndio wanakuwa wanaoibua mara baada nyingine masala kama haya. Kwa hivyo wakisikia kauli ambayo ya kuchonota kidogo wawe na ustahimilifu, kwa sababu tunapelekwa pabaya, na lengo ni kumsafisha huyu jamaa NZIGAMASABO, na kama waliokuwa na fikra hizi kwenye fikra za upotoshaji wa elimu, upotoshaji wa haqaiq, kutokuchunga maslaha ya Waislamu na Uislamu wenyewe, lakini pia na kumsafisha na fikra za kigaidi, kwa sababu haya mambo yanajua yanatatawar marhaliyan, yataanza kidogo kidogo, mwisho ndio tunatoka fatwa kwamba wanaosema hivi si Waislamu moja kwa moja, wanaosema hivi ni makafir, wanaosema hivi wanafaa kuuliwa, wanaosema hivi ukiwaua peponi, wakikuua wewe ni peponi. Kwa hivyo mwisho tunapata jabha mutatarifa irhabia, mwisho tutapata kambi imara inaongozwa na kama hawa NZIGAMASABO, ambayo itakuwa ni kambi ya kigaidi. Kwa hivyo kuepukana na hayo mapema, kualij tatizo hili mapema fi mahdihi, katika hali ya mwanzo mwanzo kabisa ni aula kuliko suala lishamea lishastawi, alafu tena ndio unaanza kutaka kurekebisha, itakuwa ni shida. Sasa huko nyuma tushazungumza na tushatoa dalili, lakini hapa najaribu kufanya khulasa, talkhis yaliyopita kuhusiana na kadhia la kuwasema masahaba. Ndugu NZIGAMASABO, huko nyuma tulikutajia kwamba maulama wakubwa wa ahli sunna wal jamaa wamewagusa masahaba tena kwa lugha kali na nzito, na hii ni hakika la yumkin inkaruha, ni ukweli usiopingika. Niliwahi kutoa kauli moja ya Ibn Taymiyyah hapa Wakati wamesifiwa Abu Bakar wa Umar kwamba walikuwa ni wazuri, walikubalika, hawakupata mukawama, hawakupata shida. Ni kinyume na Ali bin Abi Talib karamallahu wajha, yeye ilikuwa ni dhiki na shida. Tumsikilize Ibn Taymiyyah anasema nini? Anasema walam yakun kadhalika Aliyun, Ali hakuwa hivyo. Fa inna kathiran min as-sahaba, kwani wengi katika masahaba, watabi'in, na wengi katika matabi'in, kanu yubghidhunahu, walikuwa wanamchukia Ali bin Abi Talib, wayasubbunahu, na walikuwa wanamtukana, wayuqatilunahu, na walikuwa wanampiga vita. Hayo utayakuta katika Minhaji Sunna juzu ya 7 ukurasa 137. Ala kulli hali, zikigeuka chapa utatafuta mwenyewe. Hapa Ibn Taymiyyah akatupa haqiqa maujuda waqiia. Huyu bwana Nzige Masabo katika kupotosha elimu hii aliyotupa Ibn Taymiyyah, yeye alijaribu kwamba hapa ilikuwa Ibn Taymiyyah anafanya mukarana, analinganisha baina ya mambo yaliyokuwako katika zama za Abu Bakar na Umar, hawakupata shida, na hapa ilikuwa Ibn Taymiyyah anamrudi huyu Ibn al-Mutahhir al-Hilli ambaye Ibn Taymiyyah mara nyingine akimwita Ibn al-Munajjis, analigeuza jina lake istihzaan. Ala kulli hal, fa akataka kuleta falsafa ya kukanusha hali ya kuwa ikiwa ni kulinganisha, basi mtu analinganisha jambo kwa kitu kilichopo. Ukisema tunda fulani ni tamu zaidi kuliko tunda fulani, basi maana moja ni kwamba yote yana utamu, lakini hili ni tamu zaidi, au hili ni tamu na hili halina utamu. Ala kulli hal, kwa hivyo hii ni hakika kwamba Ibn Taymiyyah anatuambia kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa watu wanamchukia, ilikuwa watu wanamtukana, ilikuwa watu wanafanya nini? Wanampiga vita. Watu tu hivi hivi saba shilingi, kalla wa hasha. Kathiran fa inna kathiran, wengi, mina sahaba, katika masahaba, alafu tena watabina, na wengi katika matabiin. Sasa alafu atoke Nziga Masabo na mfano wa Nziga Masabo asimame onyeshe vidole wenzake, kumbe ili jambo liko tena zito, akifanyiwa Ali bin Abi Talib ambaye ni sahaba. Sasa ukanyanyuka ukanyoshea vidole wenzako na kujitia kujiziba macho, ukaenda kama huoni hivi, hapo utakuwa hufanikiwi. Hapo hufanikiwi ndugu yangu, hapo hufanikiwi kabisa. Vua kizibo, na ukikataa wewe utabakia na kizibo chako ila yaumil qiyama, au utachelewa, utakuja kukivua hiyo siku za mbele, uje uanze kunadi sisi tunataka umoja, sisi miaka ishapita, ushaharibu watu. Lakini na hakika na yakini kwa ajili unaowazungumza nao, kwa sababu ni wengi watakaosikia au kusikia haya maneno niliyosema mimi, basi bila shaka watakuweka pahala unapostahiki, na vizibo vya macho wataviondoa na watajua kwamba haya si masala ya kuyatia kifua mbele. Ibn Taymiyyah hana kauli hiyo tu, kuna kauli nyingine ambayo pia ndugu Nziga Masabo alijaribu kuifanyia falsafa ile ya kuonesha kwamba ndani ya Ahli Sunna kuna Ahli Sunna ambao hawamtambui Ali bin Abi Talib kuwa ni khalifa ar-Rashid, bali hawamtambui hasa kuwa ni khalifa wa nne yeye. Kalla, makhalifa ni watatu tu. Maneno hayo yalituelimisha Ibn Taymiyyah katika kitabu chake hicho hicho cha Minhaji Sunna juzu ya pili ukurasa 221, akasema falafudhu ahli sunna yuradu bihi man athbata khilafata alkhulafai thalatha, full stop. Kwamba lafdhi ahli sunna huwa la kusudiwa wale ambao watambua makhalifa watatu tu, wanne sio. Ukimtambua sio katika ahli sunna. Hayo maneno si yangu mimi wala si yetu sisi, katuletea Ibn Taymiyyah. Huyu bwana alitaka kucheza falsafa hapa na kusema haya maneno si Ibn Taymiyyah. Mimi yawe si ya Ibn Taymiyyah, japokuwa Ibn Taymiyyah ana tabia ya kurukaruka kauli zake, na hilo nitakuja kuletea ushahidi. Ala kulli hal, niseme iwe si kauli yake, lakini hili limo ndani ya ahli sunna wal jamaa, na insha Allahu taala tutakuja kutoa klipu fupi kidogo kutoa ubainifu uliokuwa hautoweza kupingika kutokana na uwazi wake kwamba ndani ya ahli sunna ilikuwa Ni Ali bin Abi Talib kutafutiwa nafasi ya yani, basi na yeye tumweke awe wanne, la si hivyo wale vigogo wale walikuwa wakali sana bwana, walikuwa wakali sana bwana, huyu siye huyu, kwa nini mnamtambua? Tutakuja kuona insha Allahu taala, ili tusikae sana katika kikao hichi. Naam, nitoe mfano wa pili. Mfano wa pili twende na al-Imam Abdurrazzaq. Abdurrazzaq, nikupeni habari zake kwanza. Huyu al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani ni alimu mkubwa, min kibari ulamai ahli sunna wal jamaa, min kibar ahli sunna wal jamaa. Lam yakun ibadhiyan, hakuwa ni ibadhi huyu bwana, hakuwa ni nani? Hakuwa ni ibadhi. Hadha lahu kutubun kathira, tawalif kathira, ana maneno mazito sana bwana huyu. Tufungueni macho tuone kamsema vipi Muawiya. Muawiya sote tunafahamu kwamba ni mmoja katika masahaba, kaslimu amil fath, kaslimu amil fath. Kwa hivyo ala kulli hal, kaja kasema nini? Kulikuwa na bwana mmoja kamtaja Muawiya katika hadhara yake, katika majlisi ya Abdurrazzaq. Unajua nini kasema al-Imamu Abdurrazzaq? Al-Imamu Abdurrazzaq kasema maneno yafuatayo: la tuqadhir majlisana, akamwambia yule mtu usitie uchafu katika majlisi yetu. Sasa uchafu, takataka, mazogozogo, mizogazoga imekaleta yule jamaa panya aliyooza. La, hapakuwa na uchafu uchafu, hakuwa na magugu, hakuwa na panya aliyooza, hakuna mfu wowote. Ni nini? La tuqadhir majlisana bidhikri ibni Abi Sufyan, usitie uchafu hii majlisi yetu kwa kututajia sisi Ibni Abi Sufyan. Ala, kwa hivyo kumbe Muawiya mbele ya imamu mkubwa wa ahli sunna wal jamaa, ikiwa kwa NZIGAMASABO Muawiya ni mtu mkubwa, basi kwa imamu mkubwa wa ahli sunna wal jamaa ni sawa sawa na uchafu. Min alqadhurat, ni katika uchafu ambao hautakiwi uletwe pale. Huyo jamani, lam yakun Abdurrazzaq ibadhiyan, hakuwa ni ibadhi huyo, alikuwa ni min kibari ulama ahli sunna. Haya maaluma utayapata katika Siyar Alami Nubala, katika Siyar A'lami Nubala ilivyotajwa tarjama ya Abdurrazzaq, juzuu ya 9 kurasa 570. Naona mambo hayo jamani. Sasa watu wataendelea na vizibo, lakini mimi nina hakika wasomi wanaomsikiliza NZIGAMASABO wanao na pia wanaonisikiliza mimi wataona wapi pana usemi mzito. Man ahsanu qila, man aqwa dalila, nani aliyokuwa anasema kweli, nani aliyokuwa na dalili nzito. Mimi ninamwaga vitu kielimu. Naam, na haya mambo hayakuja leo, haya kwangu mimi haya si mageni, najua mimi sasa hivi nasema napita guani, na ndio maana huyu vihoja hoja vyake si vihoja, ni vishubha, ni vyepesi kabisa kuvifyekuza fyekuza ukaviweka pembeni, lakini tumelazimishwa tu kuzungumza masala haya, la si hivyo hatupendelee kusema kweli. Ala kulli hal, tuachane na Abdurrazzaq ambaye anasema uchafu ni kumtaja Muawiya katika majlisi yake. Tuje na al-Imamu Tabari. Nikupeni definition ya Tabari. What is Tabari? Tabari bwana ni ahadu kibari ulamai ahli sunna wal jamaa, ni mmoja katika maulama wakubwa vigogo vya ahli sunna. Hata wengine wanamuita Imamul Mufassirin. Imam al-Mufassirin ni katika maimamu wa tafsir. Naam, katika ala kulli hal, kwanza niweke sawa kidogo, nadhani nimetaja kwamba Abdurrazzaq ana vitabu vingi, katika hivyo ni tafsiri. Naam, tafsiri anao na ana vitabu vingine. Mimi niliashiria vitabu vingine, hivyo vingine ni lazima kwanza tupitie anavyo hanavyo. Ala kulli hal, tuje huyu Tabari. Tabari ndio aliyokuwa na tafsir, na yeye ndio aliyokuwa na tarikh, na anavyo vitabu vya hadithi. Sawa, ana kitabu kikubwa sana kinaitwa Al-Musannaf. Al-Musannaf, Musannaf, kuna Musannaf Abdurrazzaq, kuna Musannaf Ibn Abi Shayba, ala kulli hal, na ana vitabu vingine. Sasa huyu min kibari ulama ahli sunna huyu, tuko pamoja. Huyu kasemaje?
Huyu alikuja kutaja, unajua katika tarehe kama unavyojua katika tarehe unakuwa saa nyingine anatajwa alamun mtu, alafu anatajua kafa mwaka gani au hivi. Kwa hivyo alikuja akamtaja mtu, kisha akasema watuwufia Ja'farun, kafa Ja'far fi wasati khilafa Muawiya, katikati ya utawala wa Muawiya kafa huyu Ja'far. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, asiyoielewa huyu Sheikh Nziga Masabo, At-Tabari hakumalizia hapo, lakini alimalizia na kijineno kidogo. Hebu tukipitie katika tarehe yake juzu ya 11 ukurasa 529, akasema watuwafia Ja'farun fi wasati khilafati Muawiya la'anahu Allahu, Allah amlani, yani Muawiya alaniwe. Shughuli pevu hiyo, shughuli nzito ambayo anajaribu huyu Sheikh Nziga Masabo kujitia vizuizi vya macho ili asizione hizi haqaiq. Halafu mbele ya hadhara ya watu akasimama bila haya, akaanza kuonesha vidole fulani wa alani wanasema hivi. Huku Sheikh umetizama huku, umetizama huku kwa kibar ulama ahli sunna wal jamaa, kuna mashaka gani? Je, ikiwa hayo mashaka yako, kuna haja ya kuibua vitu kama hivi? Matokeo yake wafuasi sasa wanasikia vitu vipya, lam yasbiq lahum an sami'uhu, wanasikia vitu ambavyo hawajawahi kuvisikia. Kwa ajili gani? Kwa vile ambavyo wewe uliona labda tuliposema jamani, haina haja ya kuzungumza, ukaona hawa watu wanataka kuficha vitu vyao fulani fulani. Sasa yanaibuka mambo yanakuwa ni top study, juu chini chini juu. Haya, tuendelee kidogo, tuachane na vizibo katika uso wa ndugu Nziga Masabo, twende kwa imamu mwingine. Tuna imamu mwingine hapa, tuchukue nani? Maanake nina listi refu, naangalia angalia nianze na nani. Hebu tumchukue Shaukani. Limamu Shaukani, who is Shaukani? Kwanza tumjue Shaukani ni nani. Ni mmoja katika kibaru ulama ahli sunna wal jamaa, ana khalfia, lakini sasa hivi sitaji tarjama biography, sitaji biography in details, nataja na donoa donoa tu kidogo hivi. Huyu lakini min haithu aljumla ni min kibari ulama ahli sunna, ana vitabu vya fiqh vingi, mfano wake Nail al-Awtar, ana tafsiri ya Quran Fath al-Qadir, ana fatawa zake zimekusanywa kwa pamoja katika as-sanawat al-akhira, na vyote alhamdulillah mimi ninavyo na ninavisoma napata faida. Huyu Shaukani kasema maneno mazito. Haya maneno awamu nas, ana kitabu kinaitwa Sail al-Jarrar, na hapa nitakudokoleeni, bora nikudokoleeni katika hii Sail al-Jarrar, tuachane na ile fatawa. Katika Sail al-Jarrar kasema maneno mazito. Kwa hakika, kwa hakika, kwa hakika ilikuwa awamu nas maneno haya wasiyajue, bali mimi nasema hata kathir min khawasi nas, min khawasi talabati al-ilm, bal hatta baadhi ahli al-ilm, haya maneno hawayajui. Naam, hawayajui. Leo nayaibua kutokana na ukaidi na ukorofi na kusudio baya la huyu ndugu Nziga Masabo. Leo nalitoa hadharani hapa ili kuonesha umuhimu uliopo wa kunyamaza au kuendelea na malumbano ya namna hii. Wapi itapatikana faida? Hii yote ni kumsomesha ndugu Nziga Masabo na kumrejesha katika mstari uliokuwa sawa na kumtoa makapi kapi ya elements za kigaidi. Huyu Shaukani baada ya kujua kwamba ni alimu mkubwa ndani ya jopo la Ahli Sunna wal Jamaa, alitaja kadhia moja ya kutuhumiwa Mughira bin Shu'ba ambaye ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kutuhumiwa kwamba kafanya zina na mwanamke fulani. Kesi ikaenda ile, ikabidi ushahidi haujapatikana uliokamilika. Sasa Shaukani, imamu mkubwa wa Ahli Sunna wal Jamaa, anatuambia maneno yafuatayo, tusikilize vizuri. Anasemaje? Anasema katika kitabu cha Sail al-Jarrar juzuu ya 4 ukurasa 342, babul qadhf. Rejeni mtayakuta hayo. Mimi sitokuwa kama Kama NZIGAMASABO anasema rejeeni huko, alafu ukienda huyakuti, unakuta kinyume chake kabisa. Anasema hivi, waqad aqama Umar ibn al-Khattab hadd al-qadhfi ala man shahida ala al-Mughira bizina, na kwa hakika Umar bin al-Khattab alisimamisha hadi ya qadhf kwa wale waliomshuhudia al-Mughira kuwa kazini, kisha ushahidi usipatikane. Walikuwa ni watu wanne, watatu wakatoa ushahidi kamilifu kwamba tumemwona kizini na mwanamke huyu. Wanne shahada yake haikukamilika, ye hakuona kwamba akasema mimi nimeona tu moja juu moja chini na harakati harakati, lakini sijui hapo katikati kulikuwa kuna nini. Kwa hivyo shahidi haujakamilika vizuri, wale wakachezea hadi ya kuzua. Sawa, hadi ya kuzua. Na kwa taarifa yenu tu, katika mmoja aliyomshuhudia alikuwa ni sahaba. Twende, sio lengo letu kuzungumza yote hayo. Sasa kamalizia hapo Shaukani, la, anasema hawa walipigwa hadi ya kadhfu pamoja na kuwa, tusikilizeni hiyo, pamoja na kuwa maa ishtihari adami iffatihi, pamoja na kuwa ni mashuhuri huyu Al-Mughira bin Shu'ba kuwa hakuwa na tabia ya kujitunza. Lugha safi ya kirahisi, mtu ukimwambia lam yakun afifan, hakuwa ni afif, maana yake unamwambia alikuwa ni muhuni. Kwa hivyo jamani, hili suala la kutupiwa mtu kwamba alikuwa ni maarufu kuto kujitunza katika masuala ya uzinzi, akatupiwa nani hilo suala? Sahaba. Nani anailisema? Ni nani anailisema suala hilo? Ash-Shawkani. Ash-Shawkani kibari ulamai ahli sunna wal jamaa. Sasa ikiwa ndugu Nziga yeye anapenda kile kizibo cha macho akajifanya haoni wala hasikii, anaashiria vidole wenzake, anasema mbele ya hadhara ya wanaume kuashiria vidole fulan qal wa allan qal. Matokeo yake watu sasa wafuasi wake watavua vizibo vya macho wakaona, na watatoa vizibo vya mashikio wakasikia waliokuwa hawajasikia, na wakenda wakiyatazama watayakuta nassan wa fassan, binassihi wa fassihi. Sawa. Sasa tumwache Ash-Shawkani, twende nani sasa? Kuna Ibn Kathir ana maneno mazito kweli kweli, anawaita masahaba huyu aubash, khawana, dhalama. Sasa hivi tuache, tutakuja kuileta ikihitajika hiyo, kwa sababu nataka mambo kidogo, clip yetu iwe fupi fupi, na pengine awamu nasi wasisikie yote hayo. Tuje, ni vyema nadhani tumchukue Ibn al-Jauzi. Ibn al-Jauzi huyu alim, je ni mdogo? Huyu ni katika vile vile kibari ulamai ahli sunna, ni Hanbali huyu. Naam. Tena Hanbali huyu kidogo katika baadhi ya mambo kawa ni hafifu hafifu, mpaka wenzake wakataka kupiga, wanamsema vibaya, lakini ala kulli hal ni min kibari ulama ahli sunna wal jamaa. Ana vitabu vingi, ana vitabu katika mambo ya fiqhi, ana vitabu bali ana tafsiri ya Qur'ani, Zadi al-Masir. Zadi al-Masir. Sasa ndugu Muislamu, ndugu msikilizaji, kwanza ufahamu hii nikikutajia mimi sipendelee kuokota okota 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 huku na huku. Nafanya research bwana. Haya mambo tuna nasilu ilaiha bianfusina wa bijuhdina, tunayafikia wenyewe. Hatuna taso kitabu cha kibadhi usisome, kitabu cha nani sijui, wala hatuna pupa kwamba tushasoma kitabu cha waliokuwa si baadhi alafu tukakuta korogo vyogo tukasema ili korogo vyogo sasa twende tukalitupe misikitini au tulifanye ni khutba aljumaa. Illa wahasha. Sasa tunajua ndani ya vitabu vya fiqh kuna kitu gani, ndani ya tafsiri kuna kitu gani, ndani ya hadithi kuna kitu gani. Kwa hivyo ukitaka kuibua kila vilivyomo basi hii dini ndio utakuwa mtu wa kwanza tadhribu lislam bimi'walik, unapiga kwa sururu yako mwenyewe, unaopiga Uislamu tena mina dakhil, kwa ndani. Hatuna shughuli hiyo sisi, tunatizama, tunachunga busara, tunaona kwamba haya hizi ni uqul khalaqaha Allah subhanahu wa ta'ala, tahidu taratan wa tusibu ukhra, ni akili mara zapatia mara zakosea. Kwa hivyo haina haja. Kwa hivyo Ibn al-Jauzi huyu ana tafsiri, ana kitabu al-Mawdhu'at, Kachagua hadithi zilizokuwa zimezushwa, ana vitabu vya fiqhi wa halumma jarra, ana kitabu cha tarikh. Sasa kataja hadithi katika hii kitabu al-Mawdhu'at. Alivyotaja katika kitabu al-Mawdhu'at, kitabu kataja hadithi fulani. Ile hadithi inamalizikia mpokezi wake Abdurrahman bin Udais kwa akapokea hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiallahu anhu. Hadithi yenyewe inamsema Uthman kwa njia iliyokuwa si nzuri. Sasa Ibn al-Jawzi kafanya nini? Maana tunasema kwa ahli sunna hakuna kuwasema masahaba, na ukiwasema masahaba basi mtu mpaka kauli nyingine kama ya Imam Malik ambayo imewafikiwa na Al-Qurtubi katika tafsiri yake kwamba mtu huyo anakuwa ni kafir. Sawa? Tupo, hukumu ni hiyo. Kwa Imam Malik na Al-Qurtubi kasema kad ahsana au shay min hadha al-qabil, kasema vizuri Malik. Ala kulli hal, sasa tutizame Ibn al-Jawzi baada ya kuitaja ile hadithi akasema maneno yafuatayo. Akasema kwamba ile hadithi la nashuku fi annahu batilun, hadithun batil, ni kwamba hadithi hii ni batil. La nashuku fi annahu kadhibun, hatuna shaka kwamba hii hadithi ni uongo. Mpaka hapo pazuri, hapajasema baya. La nashuku fi annahu kadhibun, kwamba ni uongo. Walasna nahtaju ila at-ta'ni fi arwat, wala hatuna haja sisi kuanza kuwaponda maruwati kwamba huyu dhaif, huyu kadha, huyu kadhab, huyu, hatuna haja. Halafu kamalizia kwa jambo usilolitegemea. Jambo gani hilo? Kamalizia kwa jambo usilolitegemea, mpenzi msikilizaji. Jambo gani hilo? Na kariri tena. Kamalizia kwa kusema wa innama huwa min takharrus Ibn Udais. Lakini hii hadithi hii min takharrusi Ibn Udais ni katika uongo wa Ibn Udais. Uongo? Naam. Mpya hii. Nini maana takharrus? Lakini nenda katika tafsiri ya Qur'ani ukatazama neno qutila al-kharrasun, utakuta wafasiri wengi wametesema bimaana qutila al-kadhabun, wameuliwa, afwan, wa qutila al-kadhabun, yani qutila wamelaaniwa nzen hawa wenye kusema uongo. Kharrasun bimaana al-kadhabun. Sasa hebu tizama hapo pana mama jambo kwa mpenzi msikilizaji wa kawaida hawezi akagundua pana jipya gani hapo. Sasa mimi nataka nimfungue macho, niondoshe kizibo kilicho katika macho ili macho yaanze kuona. Huyu Abdurrahman bin Udais aliyeambiwa na Ibn al-Jawzi min kibari ulama ahli sunna wal jamaa kwamba innama huwa min takharrus Ibn Udais. Ni nani huyu? Who is Ibn Udais? Ni nani Ibn Udais? Bwana alikuwa min kibari sahaba, ni katika masahaba wakubwa, na si masahaba wakubwa hivi hivi tu, kalla wa hasha, bali yeye ni miongoni mwa waliotoa bai'a kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tahta shajara, aliyombaia Mtume sallallahu alaihi wasallam tahta shajara. Na maulama wengi wa ahli sunna wakitaja masahaba kwamba wasisemwe, basi huwa wanaisoma aya ya hii bai'a, laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim faanzala as-sakinata alayhim wa athabahum fathan qariba. Surat al-Fath aya 18. Laqad radiyallahu anil mu'minina alladhina idh laqad radiyallahu anil mu'minin, Allah kawaridhia hawa waumini, idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, pale walivyokuwa nakupa bai'a chini ya mti. Sawa. Fa'alima ma fi, akajua yale yaliyomo, fi qulubihim, katika nyoyo zao.
Akafanya nini? Faanzala sakinata alaihim, akawateremshia utulivu. Wa athabahum fathan qariba, na akawapa ushindi uliokuwa wa karibu, kuanzia pale katika sulhul Hudaybiyah, kisha ikaendelea kupatikana izza wa rifa kwa Waislamu mpaka ikapatikana fathi Makka. Sasa aya ni hiyo. Abdurrahman bin Udais kwa ajili tu alikuwa akiponda siasa za Uthman bin Affan, kafikiwa hadi leo anaambiwa yeye ni katika watu waliokuwa wakitunga uongo halafu tena wakiunasibisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kamsema Uthman bin Affan. Jamani, sisi tulivyokuwa tukijua na tukifahamu kwamba waliokuwa wakitunga wazushi wazushi basi ilikuwa sio masahaba. Leo Ibn al-Jauzi anatuambia haya maneno haya tena, tizameni vizuri, hebu gundueni kitu hapo, fungueni vizibo vya macho kidogo mpate kumuona, msimfuate imamu huyo, imamu wenu huyo NZIGAMASABO aliotia vizibo vya macho na mashikio. Fungueni kidogo, pana kitu hapo nitakuonesheni, pana siri. Siri gani hiyo? Huyu Ibn al-Jauzi kasema maneno yafuatayo: walasna nahtaju ila ta'ni fi ruwati, hatuna haja ya kuwaponda na kuwasema vibaya wapokezi. Kwa maana hii usitafute sana, usitabike kutafuta sana di kapokea fulani na fulani na fulani na fulani, huyu dhaifu, huyu kawi, huyu hivi, huyu hivi. Moja kwa moja tuwe safiri moja kwa moja uende kwa Ibn Udais, ndio uzushi wake. Ina maana maruwati wote wamechupwa, lakini huyu rawi huyu ambaye ndio ni sahaba ndio aliokamatwa na akaambiwa ndio muongo huyu. Zimwi lenu liko hapa. Tupo ndugu Islam. Halafu anasimama NZIGAMASABO akajitia kunyoshea vidole wengine. Hebu njoo utizame hapa uone balaa, njoo utizame hapa uone balaa. Vipi kibar ahli sunna wal jamaa wamezungumza masahaba kwa lugha very strong language, very strong language, lugha nzito kweli, tena mbaya. Unayajua haya? Sasa wapenzi wasikilizaji, msije mkamwona mtu tukakuvalieni joho joho na kabandika kibandeko cha rangi gani au cha rangi gani, mkaona mashaallah mashaallah, kamaliza masomo kafanya nini. Mtazameni, mtazameni alichokisema, msifanye porojo na bwabwaja. Ndio kuwa ni ilmu ya kuvunja wahda ya Waislamu au taqarub ma baina almuslimin. Sasa jamani, mambo tunayoona ndio kama hayo mambo tunayoona. Ibn al-Jauzi kawaacha wote, kamvaa Abdurrahman bin Udais radhiallahu anhu. Kisa na sababu kwa ukifuatilia katika mambo ya tarehe ni katika ambao walikuwa na dhidi ya siasa ya Uthman bin Affan, bali alikuwa mstari wa mbele kumpinga Uthman bin Affan, bali alikuwa ni miongoni waliomzingira Uthman bin Affan mpaka akauawa. Kwa hivyo ukisikia lugha ya kwa hatutukani masahaba, hatuwasemi masahaba, basi ufahamu hichi ni kitandawili kikubwa sana. Ukigeuka kwa nyuma hivi kapita mlango wa bomani, wakuta mambo uliokuwa huyatarajii. Ni ile kibafuti, mchezo wa kibafuti watoto wanaujua ile Hii si kibafuti bwana, hii ni umur ilmiya, umur ilmiya. Unatakiwa uende utizame haqaiq, na hivyo ndio mtu bahith ilmi. Huyu NZIGAMASABO mapema, sijui hata mimi kasoma vipi, sijui kasoma kinyume nyume yeye, labda kasoma kinyume nyume. Bahith ilmi bwana ni yule mtu ambaye akifanya dirasa ilmiya au bahthi ilmi, tafiti za kielimu, basi ikiwa ni nje ya madhehebu yake anafanya insaf, kaona jambo zuri anasema bwana, hii ni qaul qalahu fulan, aiseme Shia aiseme yoyote yule, ikiwa ni haki sayabqa haqqan la yataghayyar, haigeuki. Haki ni haki, iseme yoyote. Tupo na katika akiwa ataandika ndani ya madhehebu yake akakiona hichi kitu dhaifu, basi anasema hadha qaulun marjuh warajih inda fulan.
Lakini huyu jamaa anaenda kwa matashi na hawa na labda kushangirikiwa na watu, na labda akaona atapata fuasi, hajui haya mambo ya kielimu wala hayakupi safari refu. Mambo ya kielimu shughuli yake ni safari fupi. Safari fupi maana yake kamba ya muongo ni fupi, hufiki mbali, watu watabaini kwamba ulikuwa unawatapeli watu. Ala kulli hal. Sasa Ibn al-Jawzi anatuambia kumbe kazi ya kutunga hadithi alwadhauna, pia miongoni mwa alwadhaun ni masahaba. Subhanaka Allahumma, subhanaka Allahumma. Mambo mazito haya. Na sisi tunafahamu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasemaje? Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, anayenzulia uongo kwa kukusudia basi ajitayarishe makazi yake na moto. Sasa jamani, hebu tizameni hapo, sahaba ambiwa ni muongo, sahaba ndio katunga hadithi, na huku tuna hadithi hii. Sasa utasemaje hapo? Mambo mazito. Ndio tukasema jamani, sio kama kila kilichopo kizungumzwe. Mambo ni kama haya. Kibari ulama, tuachane na Ibn al-Jawzi. Watu vuteni vizibo vya macho chini kidogo, muone hizi haqaiq ambazo alizipigia kelele huyu, hataki ziachwe wala zinyamazwe. Tumchukue nani sasa? Listi hapa naye Ibn Taymiyyah na Rashid Ridha na wengine wengine. Twende na Dhahabi. Adh-Dhahabi ana vitabu vingi bwana. Dhahabi min kibari ulama ahli sunna wal jamaa, min kibar ulama ahli sunna wal jamaa. Huyu labda nitoe simple biography of Adh-Dhahabi, biography yake ndogo, sira dhatia ndogo, kwamba yeye huyu ana vitabu vingi, ni mtu wa Sham, ana vitabu vingi vikiwemo Siyar Alam Nubala, Tarikh al-Islam, ana vitabu vya Aljarh wa Ta'dil, na kitabu kinaitwa Al-Mizan, ana kitabu kinaitwa Al-Mughni, ana kitabu Diwan Adh-Dhuafa wal-Matrukin. Na alhamdulillah vitabu vyote hivyo mimi ninavyo, kwa taarifa tu. Hakuna ile usisome kitabu cha kiibadhi, usisome kitabu cha kiibadhi. Na ndio maana mimi mtu akija kichwa kichwa namchinja kielimu, kwa sababu sipendi mambo ya kubahatisha bahatisha. Mimi sijisifu, sina elimu, elimu sina, lakini nafanya utafiti, tena kupitia direct, wala sina jazba wala sina utashi kwa kwamba nimekuta kitu fulani kilichokuwa hakina mashiko vizuri ndio nikitangaze. Kazi hiyo huifanya pale palipo na dharura. Pale palipo na dharura. Tulienda na kina Mafuta, ndugu yake Mafuta, wote nikawafikuza pembeni, akaja Muhammad Bachu nikamweka pembeni, wakaja kadha wa kadha. Naam, kwa hivyo niseme tu, tunajaribu kuenda kielimu, tunajaribu kwenda kielimu. Hii mikurupuko ya NZIGAMASABO imepitiwa na wakati bwana. Haya, Dhahabi ana vitabu kadha. Leo nikupeni kitabu kimoja. Hichi kitabu cha Ibn al-Jawzi, hichi kitabu cha Ibn al-Jawzi, kitabu al-Mawdu'at, hichi yeye kakifanyia tartib. Alivyokifanyia tartib, akaichukua hadithi hii hii ambayo Ibn al-Jawzi kaizungumza. Alivyoichukua yeye kidogo alikuwa ni tofauti na Ibn al-Jawzi. Utofauti wake uko wapi? Ibn al-Jawzi alisema haina haja kuzungumza maruati, basi alimkimbilia sahaba akamtwanga tu, akasema kwamba ni takharrus ya Ibn Udais. Adh-Dhahabi yeye labda mtu anaweza kaona kama alikuwa na busara zaidi hivi, alitaja baadhi akasema katika hii sanadi ya hii mapokezi ya hadithi aliyoipokea Ibn Udais kupitia Ibn Mas'ud, akasema fihi Ibn Lahia na wa fihi tashayyu'un qawiyyun, kwamba kuna ndani yake Ibn Lahia na ana ushia wenye nguvu ndani ya nafsi yake. Ehe, kamalizia hapo? Hakumalizia hapo. Jamani, mimi nasema pengine hiyo hadithi yote sasa ni ya kutunga, lakini tizameni mambo yanavyokwenda. Adh-Dhahabi yeye akamalizia kwa kusema au gani jamani? Au sikilizeni vizuri hapo. Au iftarahu Iftarahu Ibn Udais, au kuwa hii hadithi kaizusha Ibn Udais. Sasa na Dhahabi kumbe anasema hili swala liko ili uwezekano kwamba au qad iftarahu Ibn Udais, au kwamba asili hasa hii hadithi kaizusha huyu Ibn Udais. Ala, kumbe katika ilmu alhadith tukija tukisoma hatukuti kwamba masahaba wana tabia ya kuwa watunge hadithi wakae kitako special watunge hadithi. Maalasafi shadid, afwan, maalasafi shadid kwamba habari hii inaegemezwa na sahaba. Ahli sunna husema yani mtu akiwa kama muasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam lahadha tu basi huyo hapatikani huyo. Leo kumbe sahaba mkubwa ambaye akatoa bai'a kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Allah akasema fa'alima ma fi qulubihim, akayajua iliyomo ndani ya nyoyo zao. Kumbe ni watu ambao wanaweza wakakaa wakamsingizia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadithi, halafu ili kubomoa Uislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alafu anasimama mtu kama NZIGAMASABO asiyoelewa haya mambo, kasoma kinyume nyume yeye, ala hajaona mambo kama haya, akasimama eti fulani kasema na fulani kasema. Haya, zungurusha kichwa chako uone hapo kilicho nini. Mimi atahaddakum, natoa tahaddi kama haya atayajibu haya. Hathubutu kuyajibu. Manake akiyajibu ndio atakuwa shajimaliza kuambia bil harfi alwahid, jamani, mimi nilikosea na maneno aliyosema Sheikh Abu Tayyib yalikuwa ni sahihi, pahala pangu ilikuwa ni fyate mdomo wangu ni utie zipo, hasa masala haya nisiyazungumze, ikiwa wa kuyazungumza wazungumze wengine walikuwa hawana upeo wa kuona mbali. Hilo atalifanya kama ana ushujaa, na ushujaa huo sitarajii kuwa nao, na labda akiwa nao utakuja baada ya miaka. Hapo majuto ni mjukuu. Haya, tuachane na Ibn nani Adh-Dhahabi, listi ni refu, lakini nimalizie kwa watu wawili. Wa kwanza ni Haris bin Uthman al-Himsi. Huyu Haris nishawahi kumzungumzia mimi, nikamtaja katika watu waliokuwa wakimchukia sana Ali bin Abi Talib mmoja, na huyu ni min kibari ulamai ahli sunna wal jamaa, kibar, bali ikasemwa hasa kwamba lam yakun fi ash-Sham, hakukuwa katika Sham mfano wake. Haya, habari zake nini? Huyu alikuwa akimchukia Ali bin Abi Talib akisema waziwazi sasa, la uhibbuhu, simpendi Ali bin Abi Talib. Kibar ahli sunna wal jamaa. Mimi naomba tena udhur kwa ndugu zangu wanaojielewa katika ahli sunna na wanaonielewa taratibu zangu. Sisi si taratibu, sio taratibu zangu tu, taratibu ya madhhabi yangu. Manake madhhab ndio inayokughadhi tabia na akhlaq. Kama mtu anavyoghadhiwa na maziwa ya mama yake, basi na madhhabu ndio tabia yake. Ukimkuta ibadhi, basi unawakuta wako very simple, wako hadiin, unawakuta tayyibin, wapole, hawataki mashaka, hawana mambo ya ugomvi ugomvi. Hiyo ndio taghdhiya ibadhia, taghdhiya ya kiibadhi inakuwa, malezi ya kiibadhi inakuwa ni hivyo, na ni nadir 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 sana kumkuta kinyume na tabia hizo, bali bilaks, pengine mtu akawa ibadhi ukamkuta na utaratibu huu, akitoka tu akiwa akaja akageuka mathalan akaporomokea kwenye Wahabi, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, yote yale maziwa at-tayyib aliyoyapata katika tarbia ibadhia yote yanatalasha, na unaingia Wahabi, ikawa ni takfir, tabdi' wa tadlil. Ndio inakuwa na hiyo ni makundi yote. Akitoka mtu Shafi akija kaporomokea kwenye Wahabi, aliyekuwa hana mwana elekejiwe, wanavyosema Waswahili. Ala kulli hal, sasa sisi si taratibu zetu, lakini tumefikishwa hapa by hook and crook. Sasa by hook or crook, tumseme Hariz bin Uthman alikuwa akisema hiyo, simpendi. Kwa nini? Katala abai wa ajdadi, kwa sababu kaua Mababa zangu na mababu zangu. Ni nani hao mababa zako na mababu zako waliouliwa mpaka ukamchukia Ali bin Abi Talib? Anasema au ilivyo ni kwamba hao mababa zake na mababu zake kwa ajili walikuwa ni watu wa Shamu huko, waliungana na kundi lililopotea alfiatul baghiya, kundi lililoasi, wakampiga vita Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo marejeo yake waliuliwa. Kwa hivyo yeye anamchukia. Mafurudhi ilikuwa aseme mababa zangu na mababu zangu waliteleza, wakaungana na rais alfiati albaghiya. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha, na mimi simchukia Ali bin Abi Talib kwa sababu ilikuwa ni kuwaua, kawaua bihaqin laysa bibatilin. Pamoja na kwamba alijaribu sana vita vile visitokezee, lakini kwa ukaidi aliofanya Muawiya na ahli Sham, matokeo ikawa babu zake wakauliwa. Sasa analani. Hariz bin Uthman huyu alikuwa akimlani Ali bin Abi Talib. Kawaida yake alikuwa na uradi wake. Katika uradi wake alikuwa akimlani Ali asubuhi, si mara nyingi, nafikiri kama mara 70 hivi kila asubuhi, na kila jioni ilikuwa hamlani sana ye, ilikuwa kama anamlani mara 70 kwa siku, anapata angalau mara 140. Allahumma al'an aliyan, Allahumma al'an aliya, Allahumma al'an aliya. Nadhani jamani, ndugu Waislamu, sijui kama hataki mlani Ibilisi mara 5 kwa siku, sidhani, hakuna mapokezi hayo. Lakini Ali akipata nafasi ya kuweka uradi wa mara 70 ghuduwan wa mara 70 ashiyan. Tena kuna bwana mmoja alienda naye safari, ima kutoka Misri mpaka Makka au kutoka Hims mpaka Makka, alisema miaka safari yote ilikuwa katika nyiradi zake alikuwa anamlani Ali. Na mwingine alikaa naye, alisuhubiana naye kwa kipindi kama cha miaka 7, shughuli ilikuwa ni kumlani Ali bin Abi Talib. Huyu bwana mdogo NZIGAMASABO alikuja na madai kwamba nimeacha jambo mimi katika tarjama yake, na akadai sijui kitabu hajakiona kinini. Shekhe, ukiwa unataka kubabaisha umma, babaisha tu, lakini usipendelee kusema hana kitabu. Mimi tujalie iftaridh sina kitabu hata kimoja. Sasa hivi ukiingia kwenye mawaqi vitabu vyote unavipata, lakini kwa taarifa yako tu, hivyo vitabu ninavyonukuu mimi vyote ninavyo katika maktaba yangu. Wazi? Kwa hivyo ukisema sema kidogo bishaiin min al-insaf. Ukiwa unataka kutafuta pahala tafuta pengine, sio hapo. Ala kulli hal. Sasa akasema manake kaacha jambo. Shekhe, nikupe taarifa kwanza, asije akawadanganyeni wapenzi wasikilizaji watukufu Waislamu, asije akakwambieni kwamba ili jambo sijui alikuwa kweli alikuwa nalo lakini kisha kaliacha. Kwa taarifa yenu, hiyo riwaya inayosema hivyo Ahli Sunna wal Jamaa wenye wao wameikataa, wanasema ghair mahfudh, hiyo haijahifadhiwa hiyo, kwamba litaraja hamna, ni laana mpaka mwisho tu. Fungueni vizibo, msikubali kuendeshwa kapa, msikubali kabisa. Hiyo imekataliwa. La pili, ukija kibari ulama, Ibn Hibbani kamwacha sasa pembeni, huyu Haris bin Uthman kamwacha. Dhahabi kamsifu kwa sifa mbalimbali, mubtadi' nasibiyin fihi nasibiyun fihi nasbun, kwamba ni mubtadi', kakusudia hiyo tena mpaka kapokea riwaya nyingine. Wallahi zinasikitisha, maulama wengine walishindwa hata kuzitaja, wanasema la yahillu dhikruhu. Baadhi akapokea hadithi kuhusu Ali na kitendo alichomfanyia Mtume saa salam, haipendezi kuitaja hiyo hadithi hiyo, kuitaja haipendezi. Nitakuja kuitaja wakati mwingine nikipata nafasi mimi, kwa kutakuwa na haja. Hii klipu nilitamani iwe fupi, lakini nataka ni mtu nimpe picha vipi upande wa Ahli Sunna wametaata na masahaba, wamewatizama vipi masahaba, kweli wametoka hivi hivi tu? Mimi nasema hii nimeileta ittiraran la ikhtiyaran. Nimezungumza masala haya kwa kuwa tumedharurishwa, tumesukumizwa tuzungumze, lakini ingelikuwa ala sabili al-ikhtiyar laysa hadha fi balina wala fi khatirina. Nzen, yalla sawa. Kwa hivyo Harizi huyu bwana Tabia yake ilikuwa ni hiyo, bali kana yashtumu Aliyan ala almanabir, akimtukana Ali kwenye mimbar. Oh, si mtu mwepesi. Na ndio maana Ibn Hibban akamwacha, Muslim kamwacha, Al-Bukhari rawa lahu fi sahihihi takriban hadithaini maqrunan bighairihi. Wataalamu watajua kidogo, wanafunzi watajua, ili kuwafafanulia zaidi wasije kawa hawajui kwamba hata Bukhari basi kapokea hadithi takriban mbili kama sitokosea, lakini hizo mbili kutokana na huyu mtu alivyokuwa na vituko vya kuwa na uradi wa kumlani Ali bin Abi Talib, akaona hii hadithi isije ikarejeshwa kutokana kuna huyu jamaa huyu Haris mlaanifu wa Ali bin Abi Talib, huyu bora tumweke na mtu mwingine, yani we hadithi kaipokea fulan au kaipokea Bukhari an fulan an Harizin wa fulan, alafu ndio nakwenda mbele an fulan, ili watu wakija sema hii hadithi haijasihi. Kwa nini haijasihi? Pana Hariz. Lakini Hariz hakuwa pekee, alikuwa na mwenzake, wamepokea pamoja, basi hadithi ikawa iko katika salama. Twende mbele. Kwa hivyo asije akakudanganyeni huyu bwana, asije akakudanganya. Na ndio maana hata Albani katika vinara wa mawahabi Ansari Sunna, sijui Salafia na mazogo mengine, basi huyu alivyokuja kumtaja Haris, basi alikuja akasema akamtaja kwamba anamchukia Ali, halafu na yeye Albani akamlani huyu Haris. Ngojeni nikusomeni mupate ureda. Sasa unaona huyu Albani alivyokuja akamtaja katika silsila yake, kitabu chake silsila, alisema nini? Kamtaja Haris bin Uthman huwa Rahbi al-Himsi, akasema wa huwa thiqatun min rijali al-Bukhari, naye ni thiqa katika watu wa Bukhari. Albani anasema walakinahu, lakini kana yubghidhu aliyan, alikuwa anamchukia Ali, abghadhahu Allahu. Albani anasema na Allah amchukie huyu Haris. Subhanallah. Kana yubghidhu aliyan abghadhahu Allahu, Allah amchukie na yeye huyu Haris. Sawa? Naona mambo hayo, alafu uje wewe uje tuambie mimi nimeacha kitu kwa kusudi. Ikiwa nimeacha kitu, basi kwanza utatafutia mahalla al-i'rab ya huyu Albani, utafutie mahalla al-i'rab ya Ibn Hibban, utafutie mahalla al-i'rab ya wengine waliosema kutarajia kwake hakujahifadhiwa kabisa. Kwa hivyo asije mtu akakudanganyeni, vueni vizibo vya macho ndugu Waislamu. Nimalizie kwa leo na listi ninayo refu hapa. Naona dakika zimesonga sana na mimi nilitarajia tuwe na dakika chache. Tuje na Sanaani, min kibari ulama ahli sunna wal jamaa, walahu tarjama hafila. Kwa hivyo yeye ana kitabu chake, bali ana vitabu vyake, vitabu ni vingi, ana fatawa zimekusanywa fil awina al akhira, na mimi hizo fatawa zake nazo. Na kitabu maarufu kimoja ni Subul Assalam, kitabu cha Subul Assalam. Nitakunukulieni, nitanukuu hapa nini ikasema katika diwani yake. Yeye alikuwa ni faqih na wakati huo huo ni adib, kwa hivyo anatunga mashairi. Alisema kwa njia ya ushairi maneno yafuatayo, tuyasikilize vizuri, pana mambo makubwa sana hapa. Katika diwani yake Al-Amir As-San'ani ukurasa 137 anasema hivi: laqad nasaba al-anamu ilayya qawlan alayhim rabbuna fihi shahidu, hakika kuna viumbe wameninasibisha mimi na kauli fulani. Alayhim rabbuna, juu yao kuna Mola wetu, fihi, katika hiyo kauli, shahidu, atawashuhudia.
Waqalu, wakasemaje? Wakasema qad radhina bibni Hindi, kuwa eti tumemridhia Muawiya ibn Hind, yani mtoto wa Hind. Hind ni mama yake Muawiya. Wa qulna innahu rajulun rashid, na eti tukasema kwa huyo Muawiya ni mtu aliongoka. Sasa sikilizeni radi ya Sanaani kuhusu hao watu waliomnasibisha na hii kauli. Muawiya akasema hivi, kadhabtum innahu wallahi indi, mmesema uongo nyinyi, hakika huyo Muawiya, na apa kwa jina la Allah, kwangu mimi la fisiqun wa shaytanun maridun, ni mtu fasik tena shetani aliyokuwa ni mkorofi, wa mal'unun bima kasabat yadahu, na ni mtu aliyolaaniwa kwa vile alivyovichuma kwa mikono yake. Kadhalika najluhu taghi Yazidu, hivyo hivyo hukumu ni hiyo hiyo kwa mtoto wake aliyochupa mipaka Yazid. Sasa ndugu Waislamu, hebu tizameni Al-Amir Sanaani ni katika kibari ulama ahli sunna wal jamaa, anamsema vipi sahaba Muawiya? Ni fisiqin, ni fasiq, shaitanun marid, shaitani aliyekuwa mkorofi, tena kalaaniwa yeye na mtoto wake. Jamani, alafu mtu asibame Nziga Masabo na anayefanana na Nziga Masabo aashirie eti fulani qal wa allan qal. Huku kuna mambo mazito mazito kabisa. Mtu anamlani Ali bin Abi Talib kwa siku moja mara 140. Allahumma la'an Aliyan, Allahumma la'an Aliyan, Allahumma la'an Aliyan, mara 140. Hata huyo shetani hajawahi kumlani namna hiyo. Haya, anakuja mtu katika kibari ulama ahli sunna anamwita Muawiya fisiqun shaitanun marid mal'unun, yeye na mwanawe. Halafu bado una ushujaa wa kusimama baada ya kulilia umoja. Jamani, haya mambo kusema kweli, tukiingia katika tarehe tutaona mambo makubwa, tuyacheni. Laiti ingelikuwa haya maneno kayasema mtu 7 shilingi, basi sisi tungeona tunyamaze au tuchukue busara. Bwana, nyinyi mmesoma, kuna mfuasi wenu mmoja pale analeta maneno ya fitna ya kuhatarisha amani, analeta maneno ya kuondosha umoja, analeta maneno ya kufarriq baina almuslimin na kuondoa taqarub ma baina almuslimin. Basi ataitwa, akiitwa, bwana we, mbona unazungumza? Ndio wamesema bwana, wamesema. Sawa. Sasa ikiwa wamesema na sisi wakisimama sasa na wao kujibu na nini, wache hawana eti iko kuna maneno mazito, nionyesheni. Akaoneshwa kama haya, yeye mwenyewe atatia mdomo zipo. Sasa tatizo ni kwamba huyu Nziga Masabo hii elimu pengine hata hanayo, hatarajii kwamba kuna mijineno mizito iliyosemwa na kibari ahli sunna wal jamaa kuhusu sahaba. Anadhania tu pengine ni watu wa aina fulani waliosema maneno kama haya au chini ya haya au yanayofanana na haya. Kwa hivyo la kulli hal, mimi niseme tu nimalizie, Nziga Masabo nimemjibu kutokana na kuwakaleta maneno hatarishi. Nambari ya kwanza, nimebidi kusema haya, nilikuwa sipendi kabisa, lakini kuchunga wahda alislami walmuslimin, lakini tumelazimishwa kufikia hapa. Kwa hivyo niombe radhi ndugu zangu watakaopata maumivu wa ahli sunna ambao wanajielewa na wala si taratibu zao wao kunyoshea vidole wengine, kwa ajili wao huwa wajua, mtu ukiwa na upeo mpana wa kujua mambo na ukiyajua mambo kwa ndani, mara nyingi una bas nyamaza nyamaza, lakini kwa hujui pangu pakavu, ndio ile waliosema ndoo, sijui wanasema ndoo iliyokuwa haina kitu haiachi kukacha au kusikia sauti. Iliyokuwa na kitu imejaa husikii sauti, haitikisiki eti. Sasa mimi mwisho kabisa ni namwombea hidaya ndugu yangu Nziga Masabo awe na ufahamu mpana zaidi. Namwombea Allah subhanahu wa ta'ala amwondoshee elements za ugaidi na fikra za kitataruf na mambo ya kupiga wahda wa taqarub alislam walmuslimina min as-samim, na atupe sote husni al-khatima, ili tuwe ni jabha wahida muwahada, jabha haqiqiya la tukhtaraq.
Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kuwa ni kambi moja isiyowezwa kupenywa kirahisi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.